Tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Udukuzi ambao unapitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini usisahau kuacha comment kwa kile ambacho utakisikia kupitia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatano ya leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika balaa corona, Bugando yahitaji mitungi ya gesi 500. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Jaji mkuu atoa hukumu kesi ya bodaboda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandikwa adaiwa kuua mama yake kisa manabii kutomponya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe yaliyomo limeandika watu 11,000 kupata ajira ujenzi wa SGR. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika bilioni 1.6 za NHIF zatafunwa vituoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mamia wapoteza ajira mgogoro wa shamba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika serikali yasikia kilio sheria ya ndoa kufumuliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Waziri aagiza tathmini ya gharama unganisha maji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Nipashe Mwanga wa Jamii katika michezo limeandika PSG Man City za mgombea Messi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Nabi aiwasha Yanga kambini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatia nakala yako upate kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Lenyewe limeandika bei ya mafuta pasua kichwa, sababu za kuwa juu za tajwa, wafanyabiashara wafunguka, wananchi wafuata nchi jirani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Mbowe amtega Samia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aweso ang'aka upotevu wa maji, atoa onyo kwa vigogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika mabasi ya mwendo kasi yaingia barabarani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika simanzi Singida. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika Gwajima acharuka upigaji wagonjwa wa msamaha MNH. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Zuma na hatima ya ANC utawala wa sheria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuitazame sasa gazeti la Uhuru. Lenyewe limeandika maelekezo muhimu posho za madiwani, serikali yatoa maagizo malipo yafanyike kabla ya tarehe 25 kila mwezi na halmashauri zizingatie. Ni utekelezaji wa bajeti mpya na maelekezo ya Rais Samia ili viongozi wafanye kazi kwa ufanisi. Yataja halmashauri 16 zinazolipa kupitia mapato ya ndani huku zikipewa agizo zito. Waziri Ummy asema ni sehemu ya matunda ya serikali ndani ya siku 100 za Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti la Uhuru limeandika Aweso akerwa wananchi kubambikiwa bili za maji. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini mawaziri, marais, mawaziri wakuu wastaafu wakoshwa na ujenzi wa leri SGR. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru limeandika ujenzi shule 300 za kata ni moja ya maelekezo yaliyotolewa kwa halmashauri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika serikali yakoleza kasi zao la zabibu lizalishe mabilionea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tanzania kuanzisha dawati la viwanda China. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5.
Lakini Chongoro waongoza wana CCM kuiadhimisha miaka 100 ya CPC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika neema wawekezaji wengi wamiminika TIC. Ni katika kipindi cha miezi mitatu, yatajwa rekodi hiyo haijawahi kushuhudiwa miaka 5 iliyopita, wachangia ukuaji wa uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika jaji kiongozi, tutahakikisha mashauri yanasikilizwa mapema. Habari katika ukurasa wa 4. TMA, taarifa zetu zifanyiwe kazi mapema kuepuka majanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kampuni 11 zaingia mikataba utafutaji wa mafuta gesi asilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Mgongorwa naunga mkono tamko la katibu mkuu UVCCM anena. Habari imeandika katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hili hapa ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe Jumatano leo limeandika DAWASA ya takata yafanya mkutano wake wa tathmini kwa kishindo, sasa inatoa huduma 92% ya eneo lake la huduma, yapokea cheti cha ithibati kimataifa. Luhemeja apewa tuzo, waziri Aweso amwaga data. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa aagiza halmashauri Dodoma kuanzisha vitalo miche ya zabibu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yatoa maelekezo utekelezaji wa bajeti. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika watu watano wahofiwa kufa maji wakienda msibani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari michezo limeandika Brazil yatinga fainali Copa America 2021. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari ikiandika burudani, Mkubwa Fella ataka Mwijaku akaguliwe uraia wake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion lenyewe limeandika mashine mpya ya saini Yanga, injinia chukua jezi ampa ndege, GSM yasema kazi bado, yatamba kumwaga mamilioni usajili, kipa mwa Ivory Coast kumrithi Metacha Yanga, meneja wake afunguka dili ilivyo, hizo hasira za Simba KMC wajipange. Leo Jumatano saa 1 kamili usiku Mzempili, Yanga msiogope, twendeni Kigoma tutawapiga. Gazeti hili pia limeandika winga Mzambia na kuja Simba, adai kila kitu freshi, mabosi zake wabariki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika England versus Denmark, mechi ya kibabe leo Euro 2020. Habari imeandikwa kwa urefu pia kuelekea katika mechi hiyo katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hili hapa ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba tulieni, mtatuelewa tu, usajili mpya unashtua, Nabi ateta na Mwanaspoti akataa mastaa wa viongozi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Euro 2020 leo Jumatano, England versus Denmark saa 4 kamili usiku Wembley. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini KMC versus Simba ni leo saa 1 kamili usiku. Nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Arteta amuulizia Sergio Ramos. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Chelsea kama vipi bebeni Haaland. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Paki yao huyo anarudi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Naitwa Shekhani Mzaina, ni kushukuru kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.